Hamphleypolepole, naamini hili jina ukitajiwa, naamini utakuwa unakumbuka vizuri sana na sidhani kama litakuwa ni geni sana masikioni mwako. Huyu kwa kukukumbusha tu, huyu alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba kabla ya yeye mwenyewe kujiuzuru kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Sasa amekuwa na kauli nyingi sana na maonyo, lakini na vitu vingi ambavyo anajaribu kuvizungumza kwenye mtandao, lakini pia anakwenda live kwenye mitandao yake ya kijamii ili kuweza kuweka sawa mambo ambayo anaona hayako sawa. So ni mambo mengi ambayo ameyazungumza. Kwanza aliibuka na sakata la tume ya uchaguzi kwanza, hapa nazungumzia INEC, lakini pia kuna issue pia ya NIDA ambapo yeye alikuja kwa kauli ya kwamba mifumo ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM imeunganishwa na ile ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana ya INEC, lakini pia na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa maana ya NIDA. Hii hapa sasa kauli imejaribu kuwaibua wadau wa taasisi hizo na kukanusha madai hayo. Wakuu hao wamebainisha kwamba hakuna mfumo wowote kwenye taasisi zao uliounganishwa na ya chama chochote cha siasa na kwamba jambo hilo si siri, na endapo lingekuwa hivyo lingekuwa tayari limeshajulikana. So hayo yalikuwa ni majibu ya tume ya uchaguzi ambao pia wao walikuja na kauli yao kwamba wanakanusha vikali taarifa zinazodai kuwa mfumo wa uchaguzi unaotumika na tume hiyo umeunganishwa na mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa maana ya NIDA na chama cha siasa hususan Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, pamoja na madai kwamba zoezi la upigaji kura tayari limeshafanyika. Mkurugenzi wa INEC Ramadhani Kailima kupitia taarifa ya INEC ya Agasti 23, 2025 amesema taarifa hizo zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni za uongo na upotoshaji zenye lengo la kupotosha umma na kuibuka au kuibua taharuki. Taarifa hizo ni za uongo na upotoshaji, zinaenezwa na mtu ambaye hana uelewa na ufahamu kuhusu mfumo wa uchaguzi. Daftari la kudumu la wapiga kura halijaunganishwa na mfumo wowote wa serikali au wa taasisi binafsi kwa madhumuni ya upigaji kura, amesema Kailima na kuongeza, taarifa hizo za uongo na upotoshaji zinaenezwa na mtu ambaye hana uelewa na ufahamu kuhusu mfumo wa uchaguzi. Kailima amebainisha kuwa Tanzania haitumii mfumo wa kielektroniki katika kupiga kura, kuhesabu kura au kutangaza matokeo. Badala yake, zoezi hilo hufanyika kwa kutumia utaratibu wa kawaida kwa maana ya manyo. Ifahamike kuwa kitambulisho cha taifa hakitumiki kupiga kura, bali kadi ya mpiga kura pekee iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuhakikiwa ndiyo inayotumika katika kupiga kura wakati wa upigaji kura katika vituo vya kupiga kura, alisisitiza. Lakini pia aliongeza kuwa vyama vya siasa vilishapewa daftari la wapiga kura baada ya zoezi la uboreshaji kukamilika, na mawakala wa vyama watatumia daftari hilo kutambua wapiga kura siku ya uchaguzi.
Tume imewataka wananchi kupuuza taarifa hizo, ikisisitiza kuwa zinasambazwa na watu wasiokuwa na uelewa wa mfumo wa uchaguzi nchini. Tume imewasihi wananchi na wadau wote wa uchaguzi kupuuza uongo na upotoshaji huo, na anayesambaza ana lengo la kuzua taharuki na apuzwe kama wapotoshaji wengine. Taarifa hii bwana ilitolewa kutokana na madai yaliyotolewa na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ambapo taarifa hii alitoa ilikuwa ni usiku wa tarehe 22 Agosti 25, ambapo alidai kuwa mifumo ya CCM imeunganishwa na ya INEC lakini pia na NIDA kwa madhumuni ya kudhibiti matokeo ya uchaguzi. Lakini baada ya hayo yote kuzungumzwa, nikataka nione sasa kauli ya tume, wao wanasemeje kwa kauli yao, ndo kama hiyo uliyoisikia. Lakini sasa nikataka nione na wananchi wao wanalioneje hili, au wao wanazungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na kauli za Humphrey Polepole, lakini pia na mambo yote yanayoendelea kuelekea kwenye uchaguzi. Huyu yeye wa kwanza anaitwa Paul Lala, yeye akasema Yesu yuko karibu, haya yote yanapita. Lakini mwingine anaitwa Alois Mahundi, yeye akasema watawala wa Tanzania wanapenda kulitumia neno hili eti Watanzania puuzeni. Lakini Moses yeye akasema tume hii haiaminiki tena, hakuna cha kuhangaika kwa hilo, huo ni ukweli. Saizi CCM wanasema watu wakachukue kadi waende na kitambulisho cha NIDA pamoja na kitambulisho cha kupiga kura. Vinahusika na nini CCM kama havina msaada kwao? Kama tume inaona inasingiziwa, basi itengenezwe tume huru ikague mfumo mzima wa tume, ije na majibu yatakayoeleweka kwa Watanzania. Leo mnasema tume haitumii mfumo wa kielektroniki, wakati wa JPM internet zote zilizimwa ili kuchakata data. Asa inakuwaje leo mifumo haitumiki? Lakini mwingine anaitwa Ombeni Nyari, yeye akasema iko siku Mungu atasimama mwenyewe kuwatetea watu wake, nyie mmeamua kuwasaliti Watanzania maskini. Lakini huyu mwingine anaitwa Christopher Joseph, yeye akasema tuliopitia IT tuliona siku ya kujiandikisha kwenye vituo vya kura, mfumo inasomana. Lakini mwingine anaitwa Calvin Ezekia, yeye akasema kwanza, kwa nini wameita tume huru? Kuna nini? Lakini mwingine yeye akasema, anaitwa Petro Jegere, yeye akasema una elimu yeyote kumzidi Polepole? Miwani kama Rodolfo kawadanganye wajinga wenzako. Hayo ni maoni ya Watanzania ambao na wenyewe wanajaribu kufuatilia siasa za Tanzania. So mambo ni mengi, lakini mambo ndo hayo kama unayoyaona. So tusubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea katika sakata hili ambalo linaendelea la tume ya uchaguzi, lakini pia CCM na INEC au NIDA kuunganishwa kwa pamoja kuelekea kwenye kupiga kura. Na ni mambo mengi sana ambayo Humphrey Polepole amezidi kuyaongea na kuyaibua. So ni swala la muda tu, ni kila mtu ye mwenyewe kukaa vizuri na kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu.